Ya Morogoro tuliwapa dozi 7,000, Ifakara mji tuliwapa dozi 6,000, Mvomero na wengine kama inavyoonekana. Tuliwapa jumla ya dozi, zilikuwa ni jumla ya dozi 40,000 ambazo tulisambaza kwa awamu ya kwanza. Na mpaka tarehe 3 nimesema zilikuwa zimeshawafikia. Sasa vituo vya uchanjaji. Wakati tunaanza zoezi la kuchanja tarehe 3, tulikuwa tuna jumla vituo 26 vya kuchanja. Kwa maana kila halmashauri ilikuwa ina vituo vitatu ilivyochagua kuanza navyo kutoa huduma hii ya chanjo ya uviko 19. Lakini tukaongeza, sasa tuna vituo 52. Lakini bado wiki hii tumeongeza tena, tuna jumla vituo 90. Na lengo la kuongeza ni kuhakikisha basi mwananchi hatumii gharama kubwa ama umbali mrefu kupata huduma hii ya chanjo. Kwa currently ama kwa sasa tuna jumla vituo 90. Kwa hiyo tulianza na 26, tukaenda 52, lakini leo asubuhi tunaongelea vituo 90 vitaanza kutoa chanjo hii ya uviko 19. Mpaka sasa tukiongelea manispaa ya Morogoro ndiye ni kinara mpaka sasa. Yeye mpaka sasa amechanja watu 5,051 kati ya dozi 7,000 tulizompa. Kwa hiyo ukiangalia asilimia ya matumizi ya chanjo anakwenda kwenye asilimia 72. Kwa kitaalamu tunasema vaccine utilization yuko kwenye 72%. Anayemfuatia kidogo ni halmashauri ya mji Ifakara. Ifakara yeye tulimpa dozi 6,000, lakini mpaka sasa amechanja watu 2140 ambao ni sawasawa na asilimia 36 ya matumizi ya chanjo tulizompatia. Wengine ndo kama inavyoonekana, Morogoro DC ana asilimia 25, na wenye hali mbaya kabisa kuliko wote ni Malinyi, Gairo na Ulanga. Malinyi ndio ana asilimia 11, mpaka sasa tulimpa dozi 3,000, amechanja watu 332 ambao ni sawasawa na asilimia 11 ya matumizi ya chanjo. Lakini mwingine ni Gairo, tulimpa dozi 3,000, mpaka tarehe 30 amechanja watu 359 ambao ni sawasawa na asilimia 12 ya chanjo tulizompatia. Kwa maana chanjo nyingi bado ziko kwenye vituo vya kutolea huduma za chanjo.
Yamekuwepo maneno hasa kwenye sekta hii ya chanjo kwenye mapambano dhidi ya corona, kulingana na tafasiri mbalimbali za watu ambavyo wanataka kuzifanya. Na hizi tu ni nia ile ile ya kutaka kudhoofisha afya za Watanzania, lakini pia kurudisha nyuma jitihada za serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ya kupambana na ugonjwa wa corona. Wako watu wanajaribu kueneza chanjo ni mbaya, chanjo ni hatari, inarahisisha na kuharakisha kifo cha mtu baada ya miezi, baada ya mwaka, baada ya miaka. Na kila mtu anaeleza anavyojua, lakini nataka tu niseme viongozi mko hapa, hakuna sababu mtu anaweza kukutarget kukuua kwa kitu ambacho hata wewe mwenyewe unashtuka nacho. Yaani wana njia nyingi sana za vitu vingi ambavyo tunavitumia kama wangetaka kufanya hivyo. Ukiangalia madaktari hawa, dawa tunazozalisha sisi huenda maybe ni 10% ya total dawa tunazozitumia kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma. Kwa hiyo if the target ilikuwa ndio hiyo, wala wasingehangaika na kitu ambacho kinaonekana waziwazi kwamba kuna tukitumia hiki wanaenda kudhurika. Wangeweza kutumia madawa mengine tu na bado tungeingia kwenye yale matatizo. Watoto wetu wanapata chanjo wakiwa na umri fulani fulani. Mashuleni kuna chanjo zinaendeshwa na sote tunafahamu, lakini hakuna hata mtu mmoja aliwahi kusema chanjo hizi zinatupelekea 1 2 3. Kwa hiyo wangetaka kutarget kwenye eneo hilo pia wangeweza kutumalizia nguvu kazi, kwa sababu hawa watoto ndio wanakuja kukua na kuwa watu wazima, ndio wanaokuja kukua na familia, kuongeza Watanzania kwenye circulation ya maisha ya Watanzania. Sasa mimi niombe tu waheshimiwa viongozi, tulione jambo hili ni jambo muhimu, lina nia njema na sisi, na mimi kama mkuu wa mkoa ndo niliongoza kwenye chanjo. Ndio mtu wa kwanza kabisa kupigwa chanjo kwa maana ya kujikinga na